Zakomba.
Kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu watu wote wamefanya dhambi. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja anaitwa Adam, zaidi sana wao wanaopokea wingi wa neema kwa kile kipawa cha haki, yani wokovu, kama vile kwa kukosa kwake mtu mmoja watu wote walihukumiwa adhabu ya milele, vivyo hivyo kwa tendo moja la haki la mtu mmoja anaitwa nani? Yesu Kristo. Tendo gani hilo? Mauti ya msalaba. Watu wote walioamini wamehesabiwa haki, nao watatawala katika uzima kupitia yule mtu mmoja Yesu Kristo. Sema wote tunatawala. Kumbuka, kumiliki na kutawala ndio wito namba 1. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakafanyaje? Wakatawale. Hivi ndio vitu tunataka kurekebisha katika wiki hii. Kwa nini sisi ni watoto wa Ibrahimu? Tumeingizwa kwenye agano la kutofautishwa, lakini tunapatwa na mambo yanayowapata watu wa dunia. Kwa nini tunafeli na wanaofeli? Kwa nini tunashindwa na wanaoshindwa? Mbona wao waliishi kitofauti? Tuliona kule Misri kulikuwa na giza tororo, kule Goshen kwa Waebrania kulikuwa na nuru. Kule Misri kulikuwa na mauti. Huku Goshen kulikuwa na nyama choma. Mungu akawatenga Waisraeli na Wamisri. Ubaguzi wa wazi wazi, kwa sababu ni watu wa agano. Wakati wa Isaka kila mtu alifeli kibiashara, Isaka peke yake alikuwa tajiri. Mungu alimtenga. Atukuzwe Yesu sana. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani. Mstari wa 14 kwa sauti 1 2 3. Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa yote kupitia Yesu Kristo. Mstari wa 29, na kama wote ninyi ni wa Kristo au ni wa Yesu, basi na ninyi nyote mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi wa ile ahadi. Kwa hiyo pale msalabani hatukusamehewa dhambi tu. Pale msalabani hatukuponywa magonjwa tu. Pale msalabani mwana wa Mungu alilipa gharama kubwa sana pia ya kuturejesha katika agano ambalo lilianza na Adam, Adam akaliharibu. Mungu akatafuta namna ya kulirejesha, akaanza na Baba Ibrahim. Kupitia yeye akasema dunia yote itabarikiwa, kwa sababu uzao wake, yani Kristo, atakuja kutokea katika damu ya Baba Ibrahim. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni gharama kubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alilipa pale msalabani. Kifo cha kinyama kabisa, ili tu mimi na wewe tusamehewe dhambi, mimi na wewe tuponywe magonjwa, lakini mimi na wewe turejeshwe katika agano ambalo Mungu alifunga na Baba Ibrahim. Na tumeshasoma Yohana sura ya 8, Yesu mwenyewe akiongea namna ambavyo Ibrahimu alionyeshwa siku atakayokutana na Yesu na akafurahi. Na tuliona kwenye Mathayo, kwenye Marko 14, samahani, kwenye Mwanzo 14, Kristo akiwa amevaa umbo au sura ya Melkizedek, kuhani mkuu ambaye hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho, na akampa Ibrahimu mkate na divai walipokuwa wanatoka vitani.